Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ukubwa wake. Ninamshukuru Yesu kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi ndani ya kongamano hili hapa nyumbani kwa wana wa Sayuni. Tulimwomba awe mgeni na akakubali kwamba atakuwa mgeni wetu, na tumeuona uwepo wake, tumeona nguvu zake, tumemwona kuanzia tarehe 10 mpaka leo siku ya Jumapili. Tumeendelea kuthibitisha nguvu zake na mamlaka yake. Basi tuna kila sababu, timu nzima, wote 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 wote, walimu, watoto, maaskofu, wachungaji, wote waliowezesha kongamano hili, kwa pamoja, kwa umoja, kwa upendo na kwa ushirikiano, tuko pamoja kumwinulia Mungu utukufu ya kwamba ametenda, ya kwamba amefanya. Mamlaka yake ni ya ajabu. Yawezekana wewe ni mgeni kabisa kwenye hii media ya Kweli ya Milele, hujawahi kumuona Mwalimu Glory Mina, hujawahi kumsikia mahali popote. Ni mwalimu anayehusiana sana na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Yesu ni nuru yetu. Yesu ni fimbo yetu. Yesu ni jemedari wetu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Hakuna baba kama yeye, mwana wa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tumeona matendo yake makuu. Wacha tuseme ya kwamba hakika yeye ni Ebeneza, hatuna Ebeneza mwingine. Tuko Arusha, Yesu ametupanda hapo kwenye udongo mzuri. Ukisikia watoto wa mazingira magumu, usifikiri kwamba watoto yatima. Kwenye media zingine watu wamekuwa wananifuata wananiambia, "Mwalimu, nina mtoto yatima nataka nimlete kwako." Hapana, hatupokei watoto yatima. Tuko na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Mtoto aliyepewa agano akaambiwa hili agano ni agano la maisha yako, akaambiwa kwamba maisha yako yatakuwa ni haya. Mtoto aliyeshindikana kabisa katika tabia za ajabu, huyo ndo wa mazingira magumu ya rohoni. Na kwa sababu ndiyo wa mazingira magumu ya rohoni, hapo ndipo Bwana alipotupanda. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu asifiwe sana. Basi kabla tujaendelea sana, funika macho yako tuombe. Baba, ninakushukuru sana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa matendo yako makuu mno. Baba, kwenye klipu hii ya shukrani ninaomba uwepo wako. Kwenye klipu hii Mungu ninaomba anza pamoja na sisi na wote wasikilizaji wote wa Kweli ya Milele. Usiwaache Baba wala usiwapungukie, kwa ajili ya utukufu wa damu yako yenye thamani, tukiomba na kuamini. Amen. Karibu. Njoo tuumege mkate kwa pamoja. Njoo tule, tuna kiu, tuna njaa, akili zetu zimenyamaza, ufahamu wetu umenyamaza kwa habari ya mtoto, tuna njaa. Njoo mpendwa wangu, mwambie na jirani yako, mwambie kwenye Kweli ya Milele pamenoga, njoo. Kwanza unaweza tukafikiria tu kwa haraka haraka, TV inaitwa Kweli ya Milele. Hivi kweli unasubutu kuto kufuatilia vipindi? Yaani hilo tu jina Kweli ya Milele, unakaaje mbali nayo? Unakaaje? Neno tu, yani lile jina tu likufanya kushangaa. Mtoto wetu mmoja kwenye huduma hii jana anapiga simu anasema, yaani kwa kweli kinachofanya niwafuatilie ni hilo tu jina la midia yenu, Kweli ya Milele. Uwi, kumbe kuna mbinguni. Ni watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo jina hili likufanye kukuvuta kufuatilia vipindi. Nina kila sababu ya kukuhimiza. Wana vipindi vizuri mno, wana maeneo ya muhimu sana, wana shuhuda. Nimejaribu kufuatilia, nimekutana na shuhuda, Bwana we, praise and worship yao. Unaweza ukashikilia simu ukafuatilia kipindi chao cha praise and worship ukasikia kupona, ukapona wakati wanaimba tu. Nini?
Katika roho na kweli. Haleluya! Usikae mbali na chaneli hii ya Kweli ya Milele. Itakusaidia kusoma Biblia na kuielewa, itakusaidia kuyaishi yale matumaini mapya tena. Haleluya! Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa muhimu sana, wewe Yesu ana haja na wewe. Basi mwana wa mfalme Yesu, huu wakati huu tuko hapa sasa kwa habari ya klipu ya shukrani. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu yamtukuza yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ninamshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu kipekee sana, ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, ninamshukuru Mungu kwa fadhili zake za ajabu, ninamshukuru Mungu kwa uwepo wake. Kuanzia siku ya tarehe 10 tulianza huduma mahali hapa tarehe 10. Wakati mwingine kulikuwa kuna ugumu fulani, lakini tukaendelea kumuona Mungu na zaidi ya kumuona Mungu. Kwa nini klipu hii Roho Mtakatifu ameniambia kwamba simama kwa habari ya shukrani? Safari ya kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam ni parefu. Njiani nimekumbana na mambo mawili. Jambo la kwanza, nimekutana na gari imeungua na vitu vyote basi, lakini watu wamepona. Kwangu na kila sababu ya kumshukuru Mungu, nimesafiri salama. Lakini njiani tukakutana na trafiki akisimamisha hapo, kumbe kuna ajali ilikuwa imetokea, mtu amesogosogwa vipande vipande. Kwa kweli hali ni ngumu. Hivyo mimi ni nani? Nimefika Dar es Salaam salama, lakini kuna mambo ya kumshukuru Mungu sana kwenye kongamano hili la watoto. Tumefika hapa, tulianza na watoto 90 na lakini tumemaliza na watoto zaidi ya 150. Jamani, wamekula, walifunga siku moja tu, ugali wamekula siku moja tu. Kwa nini tusimrudishie Mungu utukufu ya kwamba watoto wamekaa kambini, wamehudumiwa kimwili na wamehudumiwa kiroho? Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa umoja na upendo niliokuta mahali hapa na ushirikiano, ushirikiano wa walimu wa watoto, ushirikiano na watoto, ushirikiano na wazee wa kanisa, ushirikiano na uongozi wa kanisa, ushirikiano na wamama wa jikoni, ushirikiano na wababa, ushirikiano na bishop na mke wake, ushirikiano na ofisi nzima ya bishop. Jamani, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Akili zetu na ufahamu wetu tulinyamaza. Huduma hii ya kuwatoa watoto kuzimu sio kitu cha rahisi. Bila umoja hatuwezi kuvuka. Hiyo ndo imenifanya nikae kwenye kamera hizi nizungumze na wewe na tumshukuru Mungu kwa pamoja. Wakristo wengi tumekuwa na mgawanyiko, dini zimetugawa, dini zimetumegua, hakuna tena katika ile hali ya umoja, hatuna. Tumeweka udini, tumeweka taabu, tumeweka gundi kwamba hatuna ushirika. Sasa tutamtoaje mtoto kuzimu ikiwa kama hatuna ushirika? Lakini mahali hapa nimekuta kuna ushirika na Roho Mtakatifu akiwa msaada wetu, wote tumenia pamoja. Tulipokuwa na mkesha, nilikesha na wazee wa kanisa, kitu ambacho ni cha ajabu mno. Wengine hawaoni uthamani wa watoto, lakini mzee wa kanisa na uongozi mzima wa kanisa, bishop anatoka hapa saa 6, saa 5, yaani anahakikisha mnaondoka, mnaenda kulala, na yeye ndo anaondoka. Huu ni umoja wa ushiriki, ni mwili wa Kristo, na ndio maana kongamano hili limekuwa na matokeo makubwa. Vipindi vinavyofuata kuanzia sasa utakuta nikizungumzia sana vile ambavyo watoto wamefunguliwa, vile ambavyo watoto wamefundishwa, vile ambavyo watoto wamekuwa karibu na Mungu. Ni nini? Ni kwa sababu ya ule ushirikiano niliokuta mahali hapa. Haleluya, haleluya. Kule upande wa kuzimu Wana ushirikiano mkubwa, ndio maana wana uwezo wa kuwaunga watoto kwenye mtandao wa giza zaidi ya watoto 10 kwa siku kwa dakika moja. Kwa nini kwa dakika moja? Ni kwa sababu wana ushirika na wanaweza wakaanza kuona ushirika kuanzia mbali. Wanaweza wakaanza kuona mambo vile watoto watafunguliwa kuanzia mbali. Sasa kwa sababu wana ushirikiano, wamefanya watoto wetu kuwa wana wa jehanamu. Wamefanya watoto wetu tuliowazaa kwa uchungu na kwa gharama kubwa, tumesomesha watoto na tumewasukuma kutoka kwenye matumbo yetu kwa uchungu mkubwa na tukawalea kwa shida kubwa. Leo wamekuwa chakula cha mashetani. Kwa sababu gani? Wale wana umoja, wamekusanya kanisa la Bwana, wamekusanya wateule wa Bwana, wameenda kuwashindilia kwenye mashimo. Usiache kuambatana na mimi masomo yanayokuja nyuma. Ushirikiano ni wa muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Leo sisi kongamano hili limezaa matunda mazuri kwa sababu ya nini? Ya ushirikiano, kwa sababu ya ule upendo, kwa sababu ya ule umoja. Kwa nini tusije mbele za Mungu tumshukuru Mungu? Lazima tumshukuru Mungu. Mungu ametenda maajabu. Mungu amefanya njia mahali ambako hapana njia. Katika Zaburi 100 inasemaje? Mshangilieni Bwana enyi nchi zote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake mkiimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake wa kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake katika vizazi hata vizazi. Kumbe Yesu uaminifu wake kwa watoto wetu kizazi hata kizazi. Tusiporudi na kumshukuru Mungu, Mungu atatuona sisi ni waajabu, kwa sababu amekuwepo kwenye kikao hiki, kwa sababu amesimama kufungua watoto wetu, na hata sisi ambao tulikuwa mbali bado watoto wetu wamefunguliwa. Na kwenye hii media, wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi bado una ushuhuda, una jambo la kusema kwa habari ya kongamano hili. Umemwona Mungu na zaidi ya kumwona Mungu, umetendewa kama sisi tuliotendewa mahali hapa. Mstari wa 3 unasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni kwake kwa shukrani. Kuna mlango wa shukrani, kuna mlango wa shukrani. Muda wowote Mungu anapokutendea jambo, hakikisha unarudi nywani mwake kwa kumshukuru. Kuna mlango wa shukrani. Mlango wa kubarikiwa ni mpana uliobeba shukrani. Mwingine unasema, mwalimu, unaongea nini? Mimi nashukuruje wakati mwanangu amevunjika kiuno? Mimi nashukuruje wakati mwanangu ni zezeta? Mungu, mwalimu yeye anasema tu kwa sababu hajui changamoto inayopitia. Mimi nashukuruje kwa sababu mtoto wangu wa kiume yuko kwenye mabangi? Mimi nashukuruje mwanangu yuko 1 2 3 ya hesabu asubuhi mpaka jioni. Mara kwa mara ninakusemesha, amini Mungu anafanya kwa habari ya mtoto wako. Ukiangalia matokeo ya maisha ya mtoto wako kwa wakati huo, ndugu yangu, yanakatisha tamaa sana sana, mpendwa wangu, yanakatisha tamaa mno. Yaani unalazimika kumshukuru Mungu, mtoto wako yuko klabu. Unalazimika, wewe ni mchungaji, unalazimika kumshukuru Mungu, mtoto wako amevaa katakei ya suruali. Wewe ni askofu, unalazimika kumshukuru Mungu, mtoto wako ameenda kubomoa nyumba ya mtu. Lakini unalazimika, Biblia inasema njoni nywani mwake. Mlango ni mpana, mlango ni mkubwa, mlango wa shukrani. Njoni nywani mwake, mshukuru. Ninafahamu vizuri mno hayo unayoyapitia kwangu sio mageni. Siwezi kukaa kwenye kamera kwa waandishi wa habari, nikazungumza kitu ambacho sijawahi kukipitia. Unaona wewe kwako ni magumu, mimi nimeyapitia, mimi nimeyaishi, lakini tunaambiwa njoni nywani mwake mshukuru. Unashukuru tayari mtoto wako ni mwizi, unashukuru tayari mtoto wako ni kahaba, unashukuru tayari mtoto wako mchawi, unashukuru tayari mtoto wako ni mvuta bangi, lakini unaambiwa ingieni kwa malango, sio ingieni kwa mlango. Hapana, haijasema ingieni kwa mlango, imesema ingieni kwa malango. Kwa malango ni mengi, si eti sio lango moja, ni malango mengi. Sasa kama ni malango mengi, usiangalie matokeo ambayo yapo sasa hivi kwa mtoto wako, usiangalie aibu aliyo nayo dakika hii mme wako, usiangalie. Nikisema mtoto, mwanamke mwenzangu, panua akili, namaanisha mme wako ni mtoto wako wa kwanza wa kiume, baba ni mtoto wa kiume, mjomba ni mtoto wa kiume, kaka yako ni mtoto wa kiume. Hao wote ni viongozi, wanapaswa kubebwa, wanapaswa kutegemezwa. Wakitegemezwa unafanya vizuri mno, wakitegemezwa chapa ya Kristo inasimama pale. Sasa unasema mwalimu, yeye anaongea tu, hajui huyu mtoto hata sasa hivi hayupo. Sawa sawa, hayupo, sawa, ametoka, sawa, amesafiri. Wakati unafika wa urejesho, wakati unafika wa kurudi. Malango ni mapana, mlango sio mmoja. Umeambiwa malango, malango yako mengi, malango yanafunguliwa kwa habari ya kushukuru. Kwa sababu ya kushukuru ni muhimu sana ushukuru bila kuangalia matokeo ya mtoto wako alionayo saa hiyo. Unashangaa wakati unashukuru, Mungu anatembea kwenye ile shukrani. Unashangaa wakati unashukuru, unashangaa hili linafunguliwa. Unashangaa wakati wa kushukuru, kile na kile kinakaa sawa. Unashangaa wakati wa kushukuru, lile na lile linakaa sawa. Umeona eh? Katika shukrani, kwa sababu malango ni mapana. Njoni tushukuru, njoo mpendo wangu tushukuru. Ni wakati wa kushukuru, tusiache kushukuru. Tarehe yetu ya leo tumemaliza kongamano, yatakayofuata tutaendelea kuachiliwa na masomo, lakini klipu hii ni ya shukrani. Moyo wangu umejaa shukrani. Twende tushukuru kwa pamoja, twende tukamwadhimishe Mungu kwa pamoja. Kwenye Zaburi ya 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Unamwogopa nani kwenye kushukuru? Unamhofu nani kwenye kushukuru wakati yeye Mesia yupo? Unakimbilia wapi kwenye kushukuru? Njoo tumshukuru Mungu pamoja. Kati hapo tumshukuru Mungu pamoja. Kila wakati utakapokuwa ukiirudia hii video au hii video utakapokuwa una share kule na kule kule na kule, usiache kushare. Utakapokuwa inatumika kule na kule, kila anayeipata simame kumshukuru Mungu. Na kabla hujamshukuru Mungu, rudi kwenye zile video zote za kongamano la watoto, utaona watoto walikuwa wanafanya nini, utaona huduma gani ziliendelea. Hii itakusaidia unaposimama kushukuru. Tunashukuru wote kwa pamoja. Funika macho yako, tushukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, utukufu ni wako, adhama ni zako. Yesu, nalishangilia jina lako pekee. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Baba yangu, pokea sifa Ebeneza, pokea sifa Bwana wa vita. Shukuriwa wewe Mungu mkuu, shukuriwa wewe Jehova. Yesu, ninakuja mbele zako na klipu hii ya shukrani Baba, nimeungana Jehova na msikilizaji yule na mtazamaji yule wa hii chaneli ya Kweli ya Milele. Baba, tunakushukuru kuanzia tarehe 10 Yesu mpaka leo Baba, Baba, tumeona mkono wako mwezi huu wa sita, Mungu wetu, wiki la pili la mwezi wa sita tumekuona Jehova, umetutembelea Baba, umeonekana kwa watoto wetu, huruma yako tumeiona, nguvu zako tumeziona, mamlaka yako tumeona, utukufu wako tumeuona, chapa yako Yesu Kristo tumeiona, mamlaka yako tumeiona. Yesu tumekuona, Yesu tumekuona, Yesu tumekuona, umefufua waliokufa, umetembea Baba, wale waliokuwa na maagano ya siri, umevunja chumba chao cha siri Baba, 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 wale watoto waliokuwa wamefichwa, wamewekwa kwenye nyungo, wamefichwa kwenye makaburi, wamefichwa kwenye mapori manene, wamefichwa mpaka baharini. Watoto wengine walikuwa wanaishi baharini. Yesu Kristo mwana wa Daudi, lile grupu la watoto watano waliokuwa wanaishi baharini, Yesu Baba, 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 tulipowaita wakaitika, nafsi zao zikarejeshwa tena. Ni wewe ndio uliowatoa kule baharini, ni wewe Yesu, ni wewe umetoa huko, umewatoa, umewatoa huko Mungu wangu nafsi zao Baba, Baba, umewatoa, umetoa na madaftari yao, umetoa na kalamu zao, umevunja ile miungu, ile miungu ambayo Babeli alikuwa amewajengea, miungu ya Babyloni, miungu ya kigeni ambayo ilikuwa imesimama kwao, ile miungu ambayo Mungu wangu Baba ilijengwa kwa sadaka. Yesu umekwenda umevunja, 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 umevunja ule mlango, ule mlango wa gereza Baba umeuvunja, umevunja Mungu wangu, umevunja Adonai, umevunja Elishadai. Yesu, sifa ni zako Yesu, tukufu ni wako. Umevunja, umevunja. Wewe ni Bwana wa vita, wewe ni nuru ya ulimwengu. Kuna mtoto mwingine Baba aliishi kwenye mapango, mapango ya uganga wa kienyeji toka akiwa na miaka 2, amerithishwa huko, akaunganishwa huko na madhabahu za kigeni na madhabahu za giza. Amekuwa teso kwa watoto wengine, naye Babu umemfungua, naye Baba umemng'oa, umeng'oa kile chama cha siri kilichokuwa kimeujaa moyo wake. Yesu shukuriwa, Yesu shukuriwa. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Ebeneza, ninakushukuru Mungu wangu. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Ebeneza, pokea sifa Baba, pokea sifa Yesu. Utukufu ni wako, adhama ni zako, na nguvu ni zako. Wewe ni Baba, wewe ni mwamba, wewe ni mfalme, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Inuliwa Yehova, inuliwa baba yangu, inuliwa Ebeneza, inuliwa Elishadai. Wewe ni wa juu sana, wewe ni wa juu sana. Umewafungua watoto wangu, umefungua uzao wangu Baba, umewafungua Yesu, umewafungua Yesu, nakurudishia sifa, heshima na utukufu. Sio mimi tu Baba, mpaka na wewe mtazamaji na msikilizaji Yesu wa Kweli Media, baba yangu na Mungu wangu, naye anakushukuru. Ameona matendo yako makuu kwa mtoto wake, ameona matendo yako makuu Baba, umetembea alipokuwa akifuatilia klipu zote, amekuona Yesu, unamjibu kwa wakati wako na umetenda Yesu, umebadilisha historia ya maisha yake Baba, tunakushukuru. Kwa sababu ya muda wangu unaisha na dakika zangu zimeisha. Wewe endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Wingu la shukrani limetanda. Endelea kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwana wa Mungu, mpaka usikie ile kiu yako imeisha. Ninakushukuru sana Baba, ninakushukuru sana kwa habari ya klipu hii ya shukrani. Mungu wetu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa huduma zote zilizoendelea mahali hapa Bwana, kwa vyovyote ulivyofanya mahali hapa. Utukufu na heshima na dhamani zako Yesu, nikiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mwalimu Glory Mina Venansi Mpua anachukua nafasi hii ya kukuaga katika hali ya kumshukuru Mungu. Tunaondoka sasa maeneo haya ya Dar es Salaam kuelekea Singida vijijini Manyoni. Tutakuwa huko pembeni kidogo ya mji wa Manyoni na tutakuambia tutakuwa na media gani. Barikiwa sana mwana wa mfalme Yesu, endelea kuambatana na Mwalimu Glory Mina kokote anakokenda, enda naye. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Nakupenda sana. Amen.